Bukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Haya ni Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka huu 2024 kutoka Nzuguni, Dodoma. Tuko hapa kuenjoy msimu huu na msimu huu hauwezi kumalizika hivi hivi. Sisi tumeweka kambi katika banda la Wizara ya Fedha. Banda hili zipo taasisi mbalimbali na idara mbalimbali ambazo zinafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Nipo hapa, kuna vitengo viwili tofauti vikifanya kazi chini ya ofisi ya Mhasibu Mkuu wa Serikali. Kuna mfuko mkuu wa serikali pamoja na kitengo cha pension. Tutazungumza kuweza kufahamu majukumu yao ni nini hasa na hasa wanashirikije katika maonesho haya ya kilimo ya kitaifa. Kwa hiyo kwa kuanzia hapa kwenye kitengo cha pension, mwenyeji wetu ni mhasibu kutoka katika kitengo hiki, Mama Joyce Chaki atatuambia pengine kwanza salamu, atupe salamu za Nane Nane Dodoma hapa. Mama Joyce Chaki, hongera kwa kuja Nane Nane.
Asante ndugu Godfrey.
Kuna naona Nane Nane imeanza kuwa na shamra shamra hivi.
Nane Nane iko vizuri, inapendeza kwa kweli.
Inapendeza.
Na sisi tumefika hapa ili tuweze kuwahudumia wastaafu wetu kama tulivyokuwa Sabasaba, ili waweze kupata elimu, waweze kutatua changamoto zao. Tuwe nao hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wastaafu ambao wanalipwa na hazina, mfuko wetu wa hazina, wakaribie banda letu hapa Nane Nane tuweze kuwahudumia.
Kabisa. Kabisa.
Kama kuna mtu mwenye changamoto anaweza kuitatua, tukapeana mawazo na maelekezo mazuri.
Kabisa. Elimu gani kubwa amejipanga labda kwenye maonesho haya kutoa hasa?
Cha muhimu kabisa tunatoa elimu aina ya mafao ambayo tunalipa. Maana wastaafu wengine huwa wanachanganya, anakuta analipa na PSSF anakuja kwetu, kwa hiyo tunawapa elimu kwamba sisi tunalipa nini.
Ndio.
Pia tunatoa elimu kuhusu changamoto ya matapeli. Matapeli wamejitokeza siku hizi, wanawatumia wastaafu wetu message kuwataka watoe hela, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo kuhakikisha kwamba wastaafu wetu wasiweze kutapeliwa na wawe huru kabisa kwamba tumetoa namba za simu, tumesema waende hazina ndogo au waripoti kituo cha polisi ambacho kiko karibu yao, wanaweza wakaenda pale wakapata huduma. Pia wakija hapa tutaelimisha vizuri zaidi, maana wao pia waliwahi kufanya kazi kama sisi tunavyofanya kazi. Inakuwaje wanatapeliwa? Kuna kitu gani wanachoona kwamba ni lazima atoe hela? Wengi wanalia wanatoa hela kwa ajili ya kuhudumia, kitu ambacho ni utapeli. Kwa hiyo wakija hapa tutawaelimisha vizuri na hiyo hofu pia itoke. Na wengi wanakuja kweli kwa ajili ya kuulizia hilo jambo. Naomba tu niwatangazie kwamba wasikubali kutapeliwa kwa message. Akiona ana shida au changamoto yoyote, afike ofisi ya hazina ndogo ya mkoa aliopo. Hana hata haja ya kuja sijui Dodoma au wapi, aende mkoa aliopo, kama ni Manyara, kama ni Mbeya, aende hazina ndogo, changamoto yake itatatuliwa.
Mmeshaiona kwa ukubwa sana hiyo changamoto na ni ya mara kwa mara.
Ni ya mara kwa mara.
Hatua gani madhubuti mmesema hem tuchukue hizi hatua tuwakusanye hawa staff tuwaelimishe kwa pamoja, au hata kama sio kwa pamoja basi hata kupitia maonesho haya, hatua madhubuti ambayo umeona kwamba hii itawasaidia hawa wazee au matarajio yenu?
Tumetoa vipeperushi, tunatangaza kwenye media kama hivi unavyoona, kwenye redio, na pia tumetoa namba ya simu ambayo mstaafu anatakiwa aitoe hiyo, apige hiyo namba ya simu bure, haina gharama yoyote, kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 9:30 jioni. Na namba yenyewe iko kwenye kipeperushi, na namba yenyewe tunahitaja kila mara, ambayo ni namba 0262 16 00 00. Apige hiyo namba ya simu kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 9:30 jioni, atapata huduma na maelekezo atapewa vizuri.
Na mafanikio ya zoezi endelevu za ulipaji wa pension salikoje, hali ya mafanikio yake?
Kwa Kwa kweli sasa hivi tuna mafanikio mazuri, tunaenda kidigitali zaidi, hatutumii tena mambo ya hard copy, na wastaafu wetu wanalipwa kwa wakati, sio kama huko nyuma tulikotoka. Sasa hivi tunasonga mbele, mambo ya digitali yako pension sasa hivi.
Kwa mambo chap chap.
Yaani mambo ni tita.
Kivipi? Kwa nini imerahisishwaje?
Imerahisishwa, mafaili yote yameingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo mstaafu anapokuwa na malipo yake, tunatumia mfumo zaidi. Kwa hiyo faili linaanzia masijala kidigitali, kuanzia kwa mwajiri kidigitali mpaka inafika kwetu. Kwa hiyo tunachukua kama siku moja mbili kumlipa mstaafu.
Mama Joyce, tunaondoka sisi, unatuachaje sisi?
Karibuni sana watu wa Mungu, watangazaji. Tunawashukuru nyie pia kwa kutuwezesha kutangaza haya mambo, wazee wetu waweze kuona nini kinachoendelea Nane Nane, nani yuko Nane Nane, Wizara ya Fedha yuko nani na nani. Tuko hapa kwa ajili yao, wanakaribishwa sana. Mungu awabariki kwa huduma yenu nzuri.
Asante mama.
Haya, karibu.
Haya. Naam, bado nipo kwa mhasibu mkuu wa serikali. Nilizungumza kwamba baada ya kutoka kwenye kitengo cha pension tutazungumza pia kwenye kitengo kingine cha mfuko mkuu. Na leo na wahasibu tu leo, pengine tukatoka vizuri kwenye maonesho haya, wewe mtazamaji, na kutoka vizuri ni wewe kufika katika banda hili la Wizara ya Fedha uweze kupata taarifa na elimu sahihi kuhusiana na majukumu mbalimbali. Nipo na mwenyeji wangu Marcelina Haule. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye maonesho.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nini mlicho nacho kwenye maonesho haya?
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu waajiri ambao ndo haswa tunaodili nao sisi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha waje sana katika maonyesho haya ya Nane Nane. Watumishi mbalimbali wafike hapa ili tuwafahamishe kuhusiana na majukumu yao kabla hawajastaafu kwenye hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii. Sisi tuko hapa tunashughulika na ulipaji wa michango ya mwajiri, ulipaji wa michango ya mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa mfano PSSF, NSSF, ZSSF, WCF, kwa mifuko hiyo ambayo sisi tunapeleka kule michango ya mwajiri ya asilimia ambazo imepangwa na serikali. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sana sisi ni kupeleka michango ya mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hilo ndio jukumu letu kubwa, na kulipa hiyo michango hiyo. Kama kuna watumishi wote ambao kuna mtumishi pengine wakati wa utumishi wake alichangia, lakini kuna sehemu nyingine kama kuna gaps na nini na nini, si hiyo kazi yetu, tunalipa zile gaps, zile sehemu ambazo michango ya mwezi haijaenda vizuri, basi kama ataenda PSSF ataandikiwa barua ya kusema huyu mtu kulilukwa michango ya miezi kadhaa, basi sisi hilo ni jukumu letu kulipa kwenye ile mifuko.
Nadhani mmefanikiwaje mpaka sasa hivi?
Tokea tulivyoanza mpaka sasa hivi tunavyosema tumefanikiwa sana, kwa sababu pia tunaendelea kupunguza wale watu ambao walikuwa michango yao kule chini ilikuwa haijakaa vizuri, tumeendelea kupunguza sana, na tunaendelea pia kupunguza kwa wale kwenye wizara na taasisi nyingine ambazo michango yao haijakaa vizuri, wakileta barua ofisini kwetu tunalipa.
Na kunapokuwa na changamoto kama hizo kwa watumishi wa umma, mnawaambiaje sasa?
Watumishi wa umma tunawaasa kwamba kabla hawajastaafu, kwa sababu wengi wanakuja kufuatilia hizi kero hizi baada ya kustaafu. Tunaona watumishi wanakuja kufuatilia michango yangu ilikuwa hivi, lakini tunaomba watumishi kabla hamjastaafu mwe mnaenda kule mnakochangia. Kwa mfano kama unachangia PSSF, basi ufike pale PSSF uombe mtiririko wa michango yako kwamba ukoje. Kama unaona kwamba kwenye mitiririko ya michango kuna shida, basi pale wanakuandikia barua. Wakishaandika barua utapeleka kwa mwajiri wako, mwajiri wako ataleta ofisini kwetu, na kama unatakiwa kulipa basi tutalipa haraka sana kabla hujastaafu. Yaani tuache zile nani kwamba umestaafu sasa huko nyumbani unaanza kuhangaika. Lakini pia tunawaasa hata wale waajiri kwamba wawasaidie hao watu, kwa sababu tunaona wazee wanakuja, mtu amechoka anakuambia ndio anafuatilia, lakini kipindi ambacho wako kazini wangewasaidia sana watumishi wao ili waepukane na hii kero. Waajiri wawasaidie, wawape elimu ya kusema kwamba waende kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, waende wakaangalie mitiririko ya michango yao ili watakapostaafu wasipate usumbufu.
Bukweni Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.